Mtazamaji wa Mawengi TV, hivyo tunavyozungumza ni zaidi ya miaka 24 toka muasisi wa taifa la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, zamani ikifahamika kama Tanganyika, hayati Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Kuzungumza ni 2023, kwa hiyo tarehe 14 ya mwezi wa 10, kwa hapa mkoani Tabora kutakuwa na tamasha kubwa ama bonanza kubwa ambalo ni bonanza la kumuenzi hayati Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, na bonanza hili ni la mbio, ni bonanza ambalo linaratibiwa na chama cha riadha mkoa wa Tabora ambalo litakwenda kufanyika katika viwanja vya Ali Hassan Mwinyi hapa mkoani Tabora. Sasa kuelekea bonanza hilo, Mawengi TV tumeamua kumtafuta katibu wa chama cha riadha mkoa wa Tabora ambaye ni Allan Kitwe Ntana, ambaye tutakuja kuzungumza naye hapa kuhusiana na maandalizi na kitu gani ambacho siku hiyo kitakwenda kufanyika. Mimi ni Benedict Misana, nyuma ya kamera yupo Goodluck Muhete, na hapa pembeni nipo naye katibu wa chama cha riadha mkoa wa Tabora ambaye yeye aja atuambie kitu gani ambacho kitakwenda kujiri siku ya tarehe 14 ya mwezi huu wa 10 katika viwanja vya Hassan Mwinyi. Kiongozi, habari za hizi?
Njema kabisa. Habari za shughuli.
Salama. Bana, tarehe 14 inakwenda kufanyika jambo. Pengine jambo gani na litafanyika muda gani na ushiriki wa ile jambo itakuwaje?
Okay, asante. Tarehe 14 ya mwezi wa 10, Jumamosi hii, tutakuwa na tukio kubwa katika mkoa wetu wa Tabora. Ni tukio maalum la kumwenzi mwasisi wa taifa hili hayati Mwalimu Julius Kambarage Nyerere na rais wa kwanza wa Tanzania. Kama ilivyo ada, kila tarehe 14 mwezi wa 10 taifa linakuwa na maadhimisho au kumbukizi maalum ya kumkumbuka rais wa kwanza na baba wa taifa hayati Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Kama mkoa tumeandaa tamasha maalum la kumwenzi baba wa taifa. Ni tamasha la michezo kwa sababu baba taifa alikuwa pia ni mpenzi wa michezo. Kindakindaki wa michezo. Yeye alipenda michezo ya aina zote, michezo ya bao, karata, hata michezo mingine ya viwanjani, michezo kama football, mpira wa wavu, netball, riadha aliipenda sana. Japo hakushiriki lakini aliipa kipaumbele. Kwa kama mkoa kupitia chama cha riadha mkoa wa Tabora tumeandaa tamasha maalum la kumwenzi mwasisi wa taifa hili mzee wetu Nyerere. Tamasha hili litakuwa ni la michezo ya aina mbalimbali, lakini kwa sehemu kubwa michezo mingi itakuwa ni michezo ya mbio ya kukimbia. Tutakuwa na mbio fupi fupi za uwanjani, lakini pia tutakuwa na mbio za kati mita 800, mita 1500, na tutakuwa na mbio ndefu kilomita 5 na kilomita 10, maana yake mita 5000 na mita 10,000. Na mbali na hii michezo ya mbio fupi fupi za kati na mbio ndefu, pia tutakuwa na michezo mingine ya kurusha mkuki, kurusha tufe na kuruka chini. Yaani lengo ni kutengeneza ile fitness ya mwili. Kwa hiyo ndio maana tuliweka michezo ya mbalimbali. Lakini pia wale ambao hawataweza kukimbia, tumeweka mchezo mwingine wa mbio za kutembea. Ni mbio za kutembea kwa mwendo wa haraka kuzunguka uwanja. Mbio hizi mbio za watu wote, vijana, watu wazima, kina mama. Kwa lengo wao ambao waweze kutengeneza utimamu wa mwili. Kwa hili tukaona kama chama cha riadha siku hii ni kubwa, hatuwezi tukaacha ipite hivi hivi wakati wapenzi wa michezo wako wengi. Kwa hiyo tukaandaa tamasha maalum la kumwenzi baba wa taifa kwa njia ya michezo. Kwa hiyo nichukue nafasi hii kuwaomba wapenzi wa michezo, vijana, kina baba, kina mama, wanafunzi, karibuni Jumamosi hii katika uwanja wa Ali Hassan Mwinyi kuanzia saa 1 asubuhi mpaka saa 6 mchana. Tutakuwa na tamasha maalum la kumwenzi baba yetu mzee wetu Nyerere.
Allan Ntana, mara mwisho tunazungumza na wewe ulisema mnaandaa tamasha kwa ajili ya kina mama wajawazito ambao wao na wenyewe mtawaandalia tamasha lao kabisa la kukimbia. Hebu kwanza wakina mama wanaokutazama hivi sasa wanahitaji kusikia kutoka kwako, liliishia wapi huo mpango wako?
Huo mpango bado uko pale pale. Na labda nichukue nafasi hii kuwapa kionjo kwamba madam weekend hii tuna tamasha la kumwenzi baba taifa, na kina mama, kina baba wote wana kumbukumbu nzuri sana ya mzee wetu hayati baba taifa kama mwasisi ambaye alitoa taifa hili mikononi mwa wakoloni tukawa huru. Sasa siku hii ni maalum pia, Nichukue nafasi hii kuwaomba wazee wetu na kina mama wajawazito waje pia angalau waonyeshe kwamba kumbe na kina mama wanamwenzi baba taifa kwa vitendo. Tutakuwa na nafasi kwa kina mama wajawazito pia kupitia tamasha hili, tutawapa nafasi angalau wawili watatu waonyeshe pia utimamu wa afya zao kwa kukimbia kidogo tu.
Na watakuwa na zawadi zao.
Tutaandalia zawadi tena, hii ni maalum kina mama wajawazito kokote kule walipo hapa Tabora, wanaposikia sauti hii waje Jumamosi hii kuanzia saa moja tukutane pale uwanja wa Mwinyi. Tutawapa nafasi angalau waonyeshe utimamu wa afya zao, licha kwamba wana viumbe vizuri viko ndani vinasubiri kuja duniani, lakini pia waonyeshe utimamu wa afya zao kabisa.
Sawa, tumalize pengine ushiriki, utaratibu itakuwaje kwa mtu ambaye anahitaji kuja kushiriki siku ya Jumamosi?
Kwa kweli kwenye tamasha hili hamna kiingilio, watu wote wanaruhusiwa kuja kushiriki kwa sababu ni siku ya kumkumbuka baba yetu hayati Mwalimu Nyerere. Kwa hiyo ni tamasha la wazi kwa watu wote. Kwa hiyo nichukue nafasi hii kuwaomba vijana wa kiume na wa kike, akina mama, akina baba, watu wote njoni tuweze kumwenzi baba taifa kwa pamoja namna hii kwenye tamasha hili maalum ambao limeandaliwa na Chama cha Riadha Mkoa kwa ushirikiano na serikali yetu ya mkoa wa Tabora. Hili ni tamasha la wazi kwa watu wote, wanafunzi wa sekondari, msingi na vyuo, wote njoni kuanzia saa moja. Kuna michezo mingi mizuri kwa ajili yenu. Njoni tumshiriki kukimbia mbio fupi fupi, kuzunguka uwanja kwa njia ya kutembea, na michezo mingine midogo midogo ambayo tutaona kwamba inafaa kesho. Lakini pia wale wenye vipaji, vijana wenye vipaji tunawaruhusu waje, tutawapa nafasi ya kuperform ili mradi tu kunogesha shughuli hii ya Jumamosi hii.
Bwana, mimi nikushukuru sana.
Asante sana kiongozi.
Bwana alikuwa ni katibu wa chama cha riadha mkoa wa Tabora Allan Kitwe Ntana, ambaye nimezungumza naye kwa uzuri kabisa, na hii ni kuelekea tarehe 14 ya mwezi huu wa 10 mwaka 2023, siku ya Jumamosi, ambapo kutakuwa na bonanza kubwa kabisa la bonanza la kumuenzi hayati baba wa taifa ambaye ndio muasisi wa ardhi hii tunavyozungumza hivi sasa ya Tabora, na mwenyewe vile vile alisoma hapa hapa mkoa wa Tabora. Kwa hiyo ofisi ya mkuu wa mkoa chini ya mama yetu Batilda Burian kwa kushirikiana chama cha riadha mkoa wa Tabora, wao wanakuja na jambo kubwa siku ya Jumamosi. Mimi ni Benedict Misana kutokea Tabora na hii ni Mawengi TV, tunazungumza michezo. Endelea kusubscribe na kushare video zetu ili tuwe wa kwanza kupata taarifa zetu ambazo tunakuwekea kila siku.